Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la aibu, wallahi kuna Waislamu wa muda mrefu lakini hawajui kusoma Qur'an. Sio hawahifadhi, kuhifadhi ni daraja ya juu zaidi kwa watu hawa. Kusoma Qur'an, hata ukimfungulia mushaf soma Qur'an, hajui Muislamu. Wallah, Muislamu wa muda mrefu. Ni jambo ambalo linahuzunisha. Muislamu ambaye ndani ya Uislamu wake ana miaka 10, 20, 30 na huenda amezaliwa ndani ya Uislamu, hajui kuisoma Qur'an. Hujui kusoma kitabu chako. Acha. Na huenda hajui wala haoni kwamba amepungukiwa. Kawaida tu. Na ndivyo ilivyo. Mtu haoni aibu, hajionei aibu kwamba hajui kusoma Qur'an. Sio kwamba akisoma labda atakosea kosea, hapana. Hili lipo. Hajui kusoma kabisa, unamfungulia msahafu, soma hapa, hata ile wenyewe anasema kududusa. Mtu hajui, Muislamu wa muda mrefu. Lakini Muislamu huyu anaona aibu lau ataambiwa hajui kusoma maandishi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili au hajui kusoma maandishi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kizungu. Na hata kama ni mtu mzima atafanya jitihada kufidia kile ambacho kimempita wakati wa utoto wake. Atajifundisha kusoma Kiswahili na utu uzima wake, atajifundisha kusoma Kizungu na utu uzima wake. Ni jambo zuri, lakini kuna zuri zaidi la hili Qur'an. Hujui kusoma Qur'an, umefanya nini mpaka sasa? Umefanya jitihada gani ili uweze kuisoma Qur'an? Hakuna, sifur. Na Muislamu karidhika na maisha yake.